Assalamu alaikum mpenzi mtazamaji wa Pena TV. Karibu sana katika kipindi cha Jungu Kuu. Katika kipindi hiki huwa tunaangalia masuala mbalimbali ikiwemo sanaa na wasanii, wataalam mbalimbali na taaluma zao. Leo katika kipindi chetu tumepata fursa ya kutembelewa na mgeni wetu ambaye atajitambulisha mwenyewe. Karibu sana.
Asante sana, asante sana. Mimi naitwa Hamad Hamad, kwa kikazi au kitaaluma nipo na jumuiya ya wafanyabiashara Zanzibar ambayo maarufu inajulikana kama Zanzibar National Chamber of Commerce, ambapo pale mimi ni mkurugenzi mtendaji na nimekuwa nikiongoza taasisi hii kwa takriban miaka 4 sasa, tokea mwaka 2018 hadi sasa.
Naam, Bwana Hamadi, kitu gani hasa kilichokusukuma kuja kututembelea katika studio zetu za Pena?
Kwa kweli mimi napenda kila mwaka angalau mara moja nije Pemba, na mara nyingi nafanya hivyo katika kipindi cha Disemba. Sasa mwaka huu kidogo shughuli zilinizonga katika mwezi wa Disemba, lakini nikasema ile ada nisiivunje, hata kama ni Januari basi niende Pemba. Na hupenda kufanya hivyo kuja na familia yangu. Kwa hiyo mimi hutumia kipindi hichi kama ni kipindi cha likizo, kipindi cha kurefresh, cha kubadilisha, cha kutoa mawazo ya mwaka uliopita na kuweka mawazo mapya. Na nahisi ile nguvu ya kufanya hivyo, ile energy naipata huku Pemba zaidi kuliko pahali pengine popote duniani. Kwa hiyo hicho ndo ambacho kimenileta Pemba. Lakini hapa niliwahi kuona taarifa mbili tatu za Pena TV na nikavutika nazo, na nikasema kwamba hawa ni watu ambao nikienda Pemba mimi lazima nikutane nao na at least tuweze kubadilishana mawazo ya vipi tunaweza tukaimarisha tasnia hii kwa upande wa Pemba. Na kumbuka kwamba mimi nasimamia wafanyabiashara, kwa hii pia naichukulia kama ni sehemu ya biashara katika nchi hii ya Zanzibar. Kwa huo ndo ambao msukumo ambao umenileta Pemba na kuleta hapa Pena TV.
Naam, asante kwa kuja kututembelea, lakini umesema katika utambulisho wako kwamba wewe ni mkurugenzi mtendaji wa Chamber of Commerce.
Ndio.
Kwa mtazamaji ambaye anatuangalia wakati huu, angependa kujua ni nini hasa Chamber of Commerce.
Asante sana. Chamber of Commerce ni taasisi mwamvuli wa sekta binafsi Zanzibar. Katika kila nchi taasisi kama hii ni lazima iwepo, na tunasema kiuchumi nchi inakuwa ina mihimili miwili, ina sekta ya umma, ina na sekta binafsi. Sekta binafsi ndio ile ambayo inaendesha biashara za bidhaa, lakini pia biashara za huduma. Na sekta binafsi inahitaji kuwa na chombo cha kuisimamia kuhakikisha kwamba vitu vinakwenda sawa na sheria zinakaa sawa. Na kwa hapa kwetu chombo hicho ni hii Jumuiya ya Wafanyabiashara Zanzibar ambayo inatambulika na serikali. Tunafanya kazi kwa ukaribu sana na serikali. Kuna kitu tunakiita Baraza la Taifa la Biashara la Zanzibar ambalo linafanyika kila mwaka na alipo kisheria, na hili linaundwa na wajumbe kutoka sekta binafsi na sekta ya umma. Kwa hiyo kazi zetu kubwa sisi ni kuhakikisha kwamba maslahi ya wafanyabiashara Zanzibar yanalindwa na biashara inakwenda vizuri. Tunafahamu kwamba serikali inatunga sheria, inatengeneza sera za biashara, inatengeneza taratibu, miongozo. Sasa ile miongozo sisi baada ya serikali kuitoa, sisi tunaifanyia review, tunaiangalia, je, haikwamishi biashara, haiumizi wafanyabiashara. Tukiona kuna popote kuna kikwazo ambacho kinakwamisha biashara isiende, basi sisi tunakaa na serikali kuiambia serikali kwamba hapa mmetunga hii sheria au sera, lakini tunahisi kwamba haipromote biashara, badala yake inavunja au inaua biashara. Kwa hiyo serikali nayo inakusanya wataalamu wake, tunakaa nao na kuna mambo mengi ambayo yanarekebishika. Na anaweza kutoa mfano, mwaka 2020 tunakumbuka sote kwamba tulipigwa na corona. Baada ya kupigwa na corona, sekta moja kubwa ambayo iliathirika ni sekta ya biashara. Sasa sisi kuanzia mwezi wa tatu tulikaa na serikali, mwezi wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, kuhakikisha kwamba kuna ahueni kwa wafanyabiashara. Na matokeo ya zile discussions na ile mikutano ni kwamba tulipata punguzo la VAT kutoka asilimia 18 mpaka asilimia 15. Lakini pia tunafahamu kwamba uchumi wa Zanzibar kwa kiasi kikubwa unaendeshwa na biashara ya utalii. Hasa kuna ile hotel levy au tozo za mahoteli nayo pia ilipunguzwa kutoka asilimia 15 mpaka asilimia 12. Na kuna tozo nyingi nyingi nyingine ambazo zilifutwa au ziliunganishwa, kwa sababu sisi pia tunaangalia urahisi wa kufanya biashara. Urahisi wa kufanya biashara mmoja ni kuhakikisha kwamba tuna kituo kimoja cha kulipa tozo au kodi zote. Hapo kabla Mpaka sasa of course tunahisi kwamba ili kufanya biashara wewe uende ZRB ukalipe, uende TRA ukalipe, uende ZBS, uende ZFDA, uende sijui mamlaka gani, halmashauri mote humu, yani unapoteza pesa, unapoteza nguvu, unapoteza muda. Kwa hiyo sisi vitu kama hivi tunakuwa tunasema ni vikwazo vya biashara. Kwa hiyo tunajaribu kuvipigia kelele kuhakikisha kwamba vinaondoshwa, na tunashukuru kwamba mwaka 2020 nafikiri kwenye mwezi wa 7 wa 8 hivi tozo nyingi ziliunganishwa zikawa zinalipwa kwa pamoja, yani mfanyabiashara analipa tu sehemu moja, alafu tena serikali au zile mamlaka zinajua vipi zigawane. Kwa hiyo kwa mukhtasari, hiyo ndio picha ya Chamber of Commerce na nini tunakifanya.
Na mpenzi mtazamaji, kama unavyojua kipindi hewani ni Jungu Kuu, na leo kama nilivyokutambulisha awali, tupo na mkurugenzi mtendaji wa Chamber of Commerce Bwana Hamadi. Kuna uhusiano wowote kati ya Chamber of Commerce na ZIPA?
Ya, bila shaka upo. Kama ambavyo nilisema hapo awali kwamba sisi tunafanya kazi kwa ukaribu sana na serikali yetu, na of course tunafahamu kwamba serikali na mamlaka zake. Mamlaka moja ambayo sisi tunafanya nayo kazi kwa ukaribu ni hii ZIPA, mamlaka ya kukuza uwekezaji Zanzibar, kwa sababu ZIPA kazi yao wao ni kuvuta wawekezaji na kuwa facilitate. Sisi wale wawekezaji ambao wamevutwa na ZIPA, sisi kazi yetu ni kuwahudumia katika kuwafanyia advocacy au utetezi wa vitu vyao wanavyovitaka, lakini pia kuwapa jukwaa la kusemea, kwa sababu sisi ndo ambao kama ambavyo nilisema tuna lile Baraza la Taifa la Biashara. Kwa wale wale wawekezaji ndo ambao sisi tunawatumia kama wajumbe wetu wa kusema zile concerns za wafanyabiashara. Lakini pia sisi tunapotoka nje ya Zanzibar tunachukua bendera ya nchi na kufanya baadhi ya kazi za ZIPA kwa kuitangaza Zanzibar, kuvutia wawekezaji. Kwa hiyo kuna mahusiano ya karibu sana ya sisi na ZIPA, na hivi karibuni tulifanya shughuli moja kubwa ya Zanzibar Investment Day, kitu kama hicho nafikiri huwa naita, ambao tuliwaweka wawekezaji wetu wale kwa pamoja na kaa tunazungumza zile issues, mafanikio ambayo tumefikiwa, lakini challenge ambazo bado zipo zinatukumba wafanya biashara. Kwa hiyo mahusiano yapo ya karibu sana. Lakini niende zaidi ya hapo, tunafanya pia na kamisheni ya utalii, kwa sababu kama ambavyo nimesema Zanzibar kwa kiasi kikubwa inaongozwa na utalii. Kwa hiyo kamisheni ya utalii ni wadau wetu wakubwa. Kuna mamlaka kama BLRC, Baraza la Usimamizi wa Leseni Zanzibar, kuna Secretariat ya ZNBC, Zanzibar National Business Council. Hao ni baadhi tu ya wadau wa serikali ambao sisi tunafanya nao kazi kwa ukaribu sana.
Tunafahamu kwamba ZIPA inajihusisha zaidi na wawekezaji wa mitaji mikubwa. Wawekezaji, nyinyi Chamber of Commerce munawaangaliaje wajasiriamali wadogo wadogo katika kuwaendeleza?
Asante, swali zuri sana. Sisi kama Chamber of Commerce, kwanza niseme kwamba Chamber of Commerce ni jumuiya ambayo inaendeshwa na wanachama. Sasa sisi linapokuja swala la wanachama, manake mwanachama wetu sisi anaanza yule wa chini kabisa mpaka wa juu kabisa, tunawakava wote, na imani yetu ni kwamba wale wa juu wasingeweza kuwa kule juu waliko bila hawa wa chini. Sasa hawa wa chini ndio ambao wanatengeneza wale wa juu, na hii inatakiwa kuwa kama ecosystem. Wale wa juu wakishatengenezwa wakanufaika wao, sasa wanatakiwa watengeneze generation nyingine ya huko chini. Kwa hiyo sisi Chamber of Commerce wadau wetu ni wote, wakubwa, wadogo, wakati, ile wanaita MSMEs, micro small medium enterprises. Wote hawa sisi tunawakava katika levels tofauti. Kuna baadhi ya vikao, kwa mfano tunakaa na wale wafanyabiashara wakubwa sana kudiscuss issue za vipi tunaipeleka nchi mbele, lakini kuna baadhi ya vikao ambavyo vinahusu hao wa chini sana, tunakaa nao pia. Kuna vikao tumekaa na Mheshimiwa Rais kwa mfano, tumechukua wafanyabiashara kuanzia hao wakubwa ambao tunawajua, lakini mpaka jumuiya za bodaboda, jumuiya za wenye majahazi, jumuiya za wenye daladala, wote hawa tumekwenda nao Ikulu tukazungumza na Mheshimiwa Rais kuhusiana na issues mbalimbali za uchumi, za biashara Zanzibar. Kwa hiyo sisi tuna cover maeneo yote ya wajasiriamali wadogo, lakini wa katikati na wale wakubwa. Lakini hata katika composition yetu ya bodi, kwa sababu sisi tuna bodi ambayo inaendesha Chamber of Commerce, wale wajumbe wa bodi wanawakilisha sectors. Kwa hiyo tuna mwakilishi ambaye anawakilisha sekta ya kilimo, sekta ya viwanda, wanawake, Wafanyabiashara hawa wadogo wadogo hawa wana cluster yao katika bodi ya Chamber of Commerce. Lakini pia nisisahau kusema kwamba pia tuna mwakilishi maalum ambaye anawakilishi concerns za Pemba. Sisi tuna ofisi hapa Pemba na tunaye mjumbe wa bodi, tunayo secretariat. Kwa hiyo yule huyachukua yale ya huku akaleta Unguja, lakini pia huyachukua yale ya Unguja ambayo yanahusiana na Pemba akaleta huku kuzungumza na wanachama wetu. Yeah.
Vizuri sana. Na kama tunavyojua, serikali imejikita katika uchumi wa bluu. Vipi kwa upande wa kuimarisha dhana hii ya uchumi wa bluu, mmejiandaaje na mnaliendea vipi katika utekelezaji wake?
Sisi ni waumini wa sera hii ya uchumi wa bluu, na niseme tu kwamba ni waumini kwa sababu tunaamini. Baadaye tukaja tukasema kwamba Zanzibar ya viwanda, lakini binafsi niseme kwamba zile ni nyimbo ambazo tulikuwa tunaziimba ambazo hatujui vya kuzicheza. Ya, ni nyimbo tunaziimba vizuri lakini kuzicheza hatujui. Lakini sasa linapokuja swala la uchumi wa bluu, ni nyimbo ambayo tunaweza tukaiimba na tukaicheza kwa sababu sisi tumo ndani ya huu uchumi wa bluu. Na jambo zuri ni kwamba tumeanza kupractice uchumi wa bluu karne nyingi zilizopita. Sasa hivi ambacho kinafanyika ni kuweka ile focus kwamba sisi tuna focus katika eneo hili. Na Mheshimiwa Rais anasema kila siku kwamba Zanzibar ardhi yetu ni ndogo, sisi mashamba yetu ni bahari. Niliona takwimu sehemu kwamba ardhi ya Zanzibar manake ni mara 91 ya bahari yetu. Manake tuna bahari kubwa zaidi kuliko ardhi tulionayo. Kwa hiyo sisi neema yetu kubwa iko baharini kuliko huko ardhini. Sawa, huko tutalima, tutafanya shughuli nyingine za services, lakini kule baharini ndio kwenye neema yetu. Kwa hiyo sisi ni waumini na tunaamini kwamba ndani ya miaka hii 5 au 10 inayokuja tukijikita vizuri katika sekta hizi, basi mafanikio inshallah yatapatikana, na ni kwa wote, maana kwa wale wafanya biashara wakubwa wakubwa, lakini hata wafanya biashara wadogo wadogo, kwa sababu zinapotoka meli kwa mfano zikaenda kuvua, hazitaishia kule, zitarudi huko, zitahitaji watu wa kuprocess, kusafisha ile samaki, kukata, ndio akina sisi ambao tutaingia katika lile kundi. Na hiyo kuna watu watahitajika kupackage, kuna watu watahitajika kutengeneza zile package. Kwa hiyo maanake ile value chain itakuwa inampata kila mtu kupromote kwamba kuna dagaa la Zanzibar linauzwa, ukalifanyia kipindi kikaenda huko Marekani, Canada na nchi nyingine. Kwa hiyo kila mmoja wetu sisi anaogelea katika huu uchumi wa blue. Ni tofauti na pale mwanzoni tulikuwa tunasema masuala ya kilimo, sio kila mtu alikuwa analima. Kuna watu wangeweza kusurvive bila kulima. Viwanda ni the same. Tuna changamoto nyingi sana za viwanda, kuweza kuja juu ni tabu sana. Tunajitahidi lakini ni issue. Lakini swala la uchumi wa blue kila mmoja wetu manake yumo ndani yake na hatoki.
Nini maoni yako kwa jamii kwa ujumla?
Maoni yangu ni kwamba tuendelee, tushikamane kujenga nchi. Tushikamane kwa kweli, kwa sababu bila ya umoja hatuna safari ambayo tunaweza tukaifanya. Tushikamane, sisi ni ndugu, sisi ni wamoja. Kwa hiyo umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Kwa hiyo hilo ndio jambo la kwanza, lakini pia kitu kingine ni kwamba kila mmoja wetu ajitahidi kufanya kazi. Mkubwa, mdogo, yani kila ambaye ana uwezo wa kuzalisha katika hii nchi basi azalishe. Wenzetu nchi kama China, kitu kimoja ambacho kimewafanya wakafanikiwa ni kwamba kila mmoja anaingiza nguvu yake katika ujenzi wa uchumi wa ile nchi. Kila mmoja anazalisha. Sasa tusikae tu tukasema hakuna ajira wakati vitu vipo ambavyo tunaweza tukafanya. Tuwe creative, hasa sisi vijana tuwe creative, tutengeneze. Wewe hata kama utatengeneza shilingi 1000 kwa siku, maanake ile inaingia katika mzunguko wa uchumi wa nchi na baadaye maanake inarudi kwako kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo tufanye kazi, na wito wangu kwa nyinyi hasa watu wa Pena TV ni kwamba muendelee kufanya kazi kwa umahiri zaidi, lakini pia kwa ari, kwa sababu mambo ambayo mmeyafanya katika miezi michache ya karibuni nafikiri ni makubwa sana. Kuna vitu vingi sana mmeviexplore huku Pemba ambavyo watu walikuwa hawavijui. Naamini mtaendelea kufanya hivyo kwa sababu Pemba ni hazina kubwa sana. Kuna vitu vingi sana huku ambavyo havijulikani. Kwa hiyo mkiendelea kuviexplore na sisi tutaviona, na sisi kazi yetu ni kugrab, kuchukua hizo fursa. Mimi ukiniambia Pemba kuna msahafu mkongwe zaidi, sijui kama bado upo ule ndio uliibiwa. Ukiniambia Pemba kuna msahafu mkongwe, na mimi nikienda nikipiga debe huko nikiwaambia watu waje waone msahafu mkongwe, bila shaka atakuja.
Ukiniambia kuna msikiti Choko sijui, nafikiri bado upo nao.
Upo.
Kwa hiyo watu watakuja, lakini kuna vitu vingi sana vingi sana ambao Pemba ni hazina. Basi nyinyi vitangazeni watu wavione.
Naam, na mpenzi mtazamaji, huyo alikuwa ni Bwana Hamadi Hamadi, mkurugenzi mtendaji wa Chamber of Commerce. Hadi wakati mwingine, na kusihi endelea kuwa nasi.